Asante sana mke wangu kwa kunipikia chakula kizuri, chakula nikipendacho.
Chakula kitamu eti?
Ndiyo, leo umejitahidi sana, tofauti na siku zingine.
Kwani umeshiba au nikuongeze kingine?
Ndiyo, nimeshiba mke wangu, si unaona hadi mwili umechangamka.
Sema ukweli nikuongeze ule ushibe, maana leo una kazi kubwa sana.
Sasa nina kazi kubwa kivipi mke wangu? Mbona kama tumeanza kutishiana maisha?
Hicho chakula ulichokuwa unakisifia leo lazima ukilipie.
Nikilipie? Hii imekaaje yani? Sielewi. Ya nini kulipia chakula wakati nipo nyumbani kwangu? Kwani hapa hotelini? Asubuhi sijaacha hela ya matumizi? Au unajua wanawake hamchelewi kutuwekea limbwata? Maana chakula chenyewe kilivyokuwa kitamu leo. Kwanza we sikuamini we mwanamke, umeniwekea kitu gani kwenye chakula hiki?
He, yani kama vile tunataniana. Ngoja kwanza nikuonyeshe.
Mke wangu, kwani mimi na wewe tuna ugomvi? Mbona kama unataka kuanzisha vita? Kuna nini?
Nimekwambia ule ushibe, maana leo nataka haki yangu.
Haki yako kivipi? Kwani chakula nilichokula hapa mke wangu sijaacha matumizi asubuhi? Mbona kama unataka kuanzisha vurugu?
Kwani huelewi nini we mwanaume? Leo ni wiki ya pili sijapata haki yangu. Njoo tuende kitandani sasa hivi unipe haki yangu ya ndoa, maana siwezi kuendelea kuvumilia huu ujinga unaoendelea humu ndani. Nimechoka. Da.
Lakini mke wangu, leo nimetoka kazini nikiwa nimechoka sana. Na isitoshe kuna kazi za watu ambazo natakiwa kuzimalizia. Kwa hiyo we nivumilie tu, mambo yakishakaa sawa nitakupa haki yako, usijali.
Sawa, lakini kaa ukijua kuwa nimechoka kuvumilia. Maana mimi sijaja hapa ili niwe mfanyakazi wa ndani. Lakini pia mimi sijafuata chakula kwako, hata kwetu nilikuwa nakula.
Lakini mke wangu, kumbuka tukiendekeza mapenzi tutakufa masikini.
Da, huyu naye naona amekuwa msumbufu.
Huyo ni nani? Mbona anapiga simu mara kwa mara na hutaki kumpokelea?
Huyu ni mwalimu wangu wa jimu. Sasa yeye ananitaka kimapenzi. Kila nikijaribu kumwambia kuwa nimeolewa hataki kunielewa.
Sasa huyo mpuzi anapokupigia simu usiku huu, anataka nini?
Eti anataka niende kwake.
Kwake kufanya nini?
He, kwani huelewi nini? Anataka kukusaidia majukumu yaliyokushinda wewe kama mwanaume.
Anisaidie majukumu yaliyonishinda? Kwani mimi nimekufa?
Hapana, hujafa. Lakini mwanaume akishindwa kutimiza majukumu anasaidiwa tu.
Hapana mke wangu, usiende. Kuanzia leo utakuwa unaipata haki yako ya ndoa.
Ni kweli mume wangu?
I wonder.
Ndiyo, lakini nakuomba umblock huyo mpuzi anayetaka kuniharibia ndoa yangu.
Kumbe inauma eh?
Kwanza nilivyosikia kuwa ni mwalimu wa jimu nimeanza kutetemeka, maana wale watu nawajua sana, ni hatari sana kwenye maisha ya wanawake.
Sio kwenye maisha ya wanawake, hadi kwenye sehemu za siri. Kwanza nilikuwa na kuchora tu.
Aha.